Bila ya pointi hata moja ya kimataifa, matumaini ya robo fainali yapo?
Simba inaenda robo.
Wewe
Sikiliza,
nakusikiliza.
hii itakuwa mshtuko. Narudia, huu utakuwa mshtuko barani Afrika. Afrika inatikisika.
Mnyama anaingia robo kwa kishindo.
Simba anaenda kuongoza kundi,
Wewe Mandala wewe.
sio kwenda robo. Simba anaenda kuongoza kundi.
Ili ambalo ana pointi.
Mshtuko barani Afrika unaenda kutokea.
Wewe Mandala bwana wewe.
Kuna kitu kinaitwa this is a revolution of change. Kitaalamu hiyo sasa hapo, elimu hiyo sasa hapo.
Hiyo naenda kuipiga mnyama. Nipe elimu.
Hapo kama umekimbia magari ya njano hapo na nini mdogo wangu.
Nipe elimu.
This is a revolution of change. Mabadiliko makubwa yanaenda kufanyika. Simba Sports Club anaenda kufanya revolution of change katika lile grupu, na Simba anaenda kuongoza grupu.
Wewe bila alama moja michezo miwili.
Simba anaenda kuongoza grupu. Tumemleta kocha mwenye high performance, kocha mwenye uchungu, kocha mwenye degree, kocha mwenye uwezo mkubwa na mwenye sifa nyingi. Huyu
Kocha wa makombe.
kocha ukimfuatilia alitusumbua, akasababisha sisi kwenda fainali kwa dhuluma. Simba tunaenda fainali kwa dhuluma, tuwadhulumu.
Ipi dhuluma gani mlifanya Mandala?
Ile fainali tunaenda kucheza msimu uliopita, tumwadhulumu huyu kocha, tumemdhulumu kocha hatari huyu.
Kwa hiyo kaja kuungana na nyinyi sasa.
Katufuata sisi. Kwa hiyo anachukua ile nguvu yake ya kule, akija na kwetu sisi kuungana na sisi, tukijumlisha na ile dhuluma, tunaenda kuongoza kundi.
Ahadi yako mnyama asipoenda robo.
Mimi nisikilize. Sisi mpira ni sisi wengine mpira tumesoma kwenye kitabu, tumesoma Brazil kwenye kitabu.
Science ya mpira imelala.
Kila nikifanya summarize of Simba Sports Club kwa mchezaji mmoja mmoja, summarize and analyze one by one person, nimekuja kugundua kwamba Simba haina wachezaji wabaya na timu yenye uwezo mkubwa. Simba ndio timu inayoshika nafasi ya pili barani Afrika kwa performance kubwa ukitoa national Simba Sports.
Hata wenye alama 4 hawapo.
Narudia, timu yenye performance kubwa barani Afrika, Simba imeshika nafasi ya pili ukitoa national. Simba mpaka sasa hivi tumeipigia mahesabu makubwa hapo mbele tunapoenda.
Robo lazima.
Simba anaenda kuongoza kundi, Simba anaenda kuingia robo kwa kishindo. Afrika wa Mbeya watashtuka.
Jamaa kule wenye alama 4 watoboi.
Nani?
Jamaa zenu.
Mimi sitaki kuongelea. Mimi sitaki kuongelea.
Wewe ukiwa kama mtaalamu science ya football imelala, unaona atakwenda?
Nikipiga mahesabu yangu statistical of data za math zangu kuhusu mpira football, Yanga na wakati mgumu kuliko Simba.
Wewe
Nikitumia mahesabu measurement of football, Yanga na mahesabu yani ana mazingira magumu, japo ana pointi ngapi, lakini ndio timu yenye mazingira magumu kuliko Simba.
4
Tukitumia sayansi ya mpira, tukitumia database, tukitumia acid and base za mpira, formula hizo mdogo wangu, empirical formula tukitumia, Yanga hana mzigo mrefu kuliko Simba kwa sababu hajamfuata FAR Rabat kwao,
ya kwanza,
hajacheza na National, ana pointi 6 ambazo anaacha National nyumbani na ugenini, Yanga zote anaacha hizo.
ya pili.
Yanga atamaliza kundi akiwa na pointi 4.
Unataka kuniambia hapa hapati alama hata kwa Ahli hata moja?
Nisikilize, Yanga anamaliza kundi akibaki na pointi zake 4 zimeganda zile zile kama saa, kama ile nyimbo ya nini ile ganda. Ile nyimbo ya nani ile singeli migando. Ndio zile pointi za Yanga zinakuwa kama singeli migando zimeganda hivi. Pointi 4 zimeganda kama singeli migando.
Hawatoboi.
Hapiti. Yanga maneno yanaishi wapi?
Maneno yanaishi haya.
Yanga hapiti. Mimi nimetumia formula hapo. Sikuongelea ushabiki, lakini pia kuna Mungu pia na mkono wake. Inawezekana Mungu akawekea mkono wao akavuka.
Lakini kifomla
Tukitumia formula mathematics, football is a science and mathematical, Yanga hawezi kuvuka, anabaki na pointi zake 4 kama singeli migando
na ganda.
na ganda ni
Ganda 4 4.
hizo hizo mpaka wanamaliza kundi.